Yes, mambo vipi Tanzania, naitwa Hot Tiger TZ kutoka Manara TV bana, nakuletea updates ambazo zinaendelea katika kesi ya MOHBAD. Tunafahamu kwamba MOHBAD baada ya kufariki ulizuka mjadala mzito kwamba kifo chake mbona kama hakieleweki, mbona kama kina sintofahamu za kutosha. Sasa kuna watu wake wa karibu walishikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi. Miongoni ya watu ambao walishikiliwa basi ni Naira Marley. Sasa huyu mwanamuziki bana amewekwa nje kwa dhamana. Hivi sasa yuko nje kabisa kwa dhamana, lakini ni mkwanja mrefu sana umetoka. Unaambiwa ni Nairas milioni 20 ndio maana ametoka nje, lakini kwa sharti kwamba kila wiki inabidi awe anaripoti kituoni kwenye hiyo kamati ya upelelezi. Yani yeye kila wiki atakuwa anaripoti polisi kwa ajili ya kuendelea na upelelezi wa kesi hiyo. I say watu wapo serious. Naira Marley bana hivi sasa yuko mtaani, kwa hiyo kazi iliyobaki ni moja tu, kwenda kuripoti polisi. Lakini pia kitu kingine, wameshikilia pasipoti yake. Hii inamaanisha nini? Kwamba katika kipindi chote hichi ambacho atakuwa anapeleleza, basi Naira Marley hatoweza kusafiri yani nchi ya nje, umeona, yani atakuwa ndani pale pale. Hawezi kwenda sijui Ghana, hawezi kwenda sijui Burundi, hawezi kuja Tanzania, hawezi kwenda Marekani, hawezi kwenda Ujerumani, hawezi kwenda Ufaransa, yani atakuwa ndani hapo hapo. Acha tuendelee kusikilizia tuone kitu gani kitafikiwa, yani tutafahamu ukweli kuhusiana na kifo cha MOHBAD au tutaendelea hivi hivi kuzungushwa, kufanyaje kufanyaje. Yes, naitwa Hot Tiger TZ kutoka Manara TV. Endelea kufuatilia TV hii hapa YouTube yetu nini, subscribe ili usipitwe na updates kama hizi hapa. Yes.